Kwa majina naitwa Sielewi Saidi Machera almaarufu Bwengo au MC Mazagazaga jina la sanaa. Niko hapa leo kwa sababu ya kuongea jambo fulani, sio dogo, mimi nasema ni kubwa, kwa sababu linaweza likatugharimu maisha makubwa sana kama hatutolizingatia mapema. Sasa nimeona tu leo nifungue kinywa kuliongelea swala hili, maana tupo kwenye kipindi cha uchaguzi, kipindi ambacho ndo kinafanya tuione Tanzania ikiwa Tanzania kama tunayoipenda yenye amani, upendo na mshikamano. Sasa kwenye hili tuko watu wa design tofauti sana, na kila mmoja na mawazo yake, na pia sasa hivi tayari kampeni zimeanza, tunatarajia kupata kiongozi bora kama tulipopita. Maana hapa tulipo sasa, ina maana kuna sehemu tulikotoka tulikuwa na kiongozi, kwa hiyo sasa hivi amekuwa ni mgombea tena. Kwa hiyo tuangalie kiongozi bora, lakini katika kuangalia kiongozi bora kuna mambo hapa mengi sana, kwa sababu viongozi wako wengi sana wanaogombea kinyang'anyiro hiki. Kila mmoja anataka kiti cha urais, wengine ni sahihi, wengine sio sahihi, wako wengi tofauti tofauti, na kila mmoja anakuwa na maneno yake. Kitu ambacho mimi nilikuwa nataka sana tukijue Watanzania wote kwa pamoja, haijalishi huko kwenye chama gani. Ninachotaka mimi tuelewe kitu kimoja kwamba vurugu sio msingi wa kupata kitu kizuri au kutufikisha tunapopataka, sio kweli. Na vile vile tusikilize sana kauli za watu hawa, maana kuna kauli zingine zimeshaanza kunipa utata nazisikia sikia. Kwa hiyo hizi ndo zimenifanya mimi niinue mdomo wangu na kutaka kuyaongelea haya. Lakini yote yote sisi wenyewe ndo tunatakiwa kujitambua zaidi, kwa sababu wakati wanahitaji hivi ambavyo wao wanaviomba, wanatumia kauli nyingi sana na lugha nyingi sana. Sasa kuna zingine zina maana kwetu, lakini kuna vingine unaona kabisa kwamba hivi havina maana, na wakati mwingine kama utaviangalia sana utavikuta kwamba vyenyewe vina uwezo wa kubomoa hata maisha yetu ambayo tuko nayo sasa, baadaye yakawa ya kujuta zaidi. Na vitu kama hivyo vinatokana sana na bifu za wao kwa wao ambazo sisi hazituhusu, kwa sababu ugomvi wa kisiasa unawahusu wanasiasa. Sisi wananchi tunachotaka ni kiongozi na maendeleo. Basi yeye anaamua kusema kwamba kuambia watu wake, yani wale wafuasi wake wanaomsapoti yeye kwamba tuandamane. Sasa unajiuliza, tuandamane ili iweje? Kwani hiyo ndio njia mzuri peke yake ya kutafuta jambo liende sawa, labda ya kutafuta mwafaka wa jambo inakuwa ni kuandamana? Mimi naliona sio kweli, isipokuwa ni njia tata sana ambayo inaweza ikasababisha matatizo makubwa sana, kwa sababu wakati unasema tuandamane, ina maana tayari una chuki, kwa sababu sifikirii kama kuna mtu anaweza akafikiria swala la kuandamana kama ana chuki yoyote, yani ana hasira yoyote. Hiki kitu kinakuwa sio rahisi, isipokuwa mtu ukiwa kuwahi kumwona anasema tuandamane, ina maana jambo linamshinda mwenyewe peke yake na ana hasira na jambo hilo, na ndio maana anaamua kusema tuandamane. Sasa basi, unapotokea ugomvi wa wanasiasa wakaja wakatushikisha sisi labda tuandamane, na sisi tukasapoti kweli tuandamane, basi sisi tumejitengenezea matatizo wenyewe yasiyokuwa na faida kwetu, wakati sisi faida yetu ni maendeleo ya taifa zima. Sasa kutakuta wanasema tuandamane, matokeo yake pale mkiandamana, wanaoenda kuteseka, kuumia, kufa, unakuta ni wale ambao wameshiriki kwenye maandamano yale. Kwa kawaida wenyewe wanasema wanaenda kuomba kibali cha maandamano. Unakuta mtu wakati mwingine anasema kwamba tunaomba kibali tufanye maandamano ya amani. Hivi inawezekanaje maandamano yawe na amani hali ya kuwa wanaoandamana wana hasira moyoni kwao? Hivi hiki kitu kinawezekanaje kama sio kudanganyana? Kitu ambacho akiingia akilini kabisa, na wala hatutakiwi kufuata vitu kama hivi. Unapomwona mtu anakwambia tuandamane, mwambie wewe nenda tu, andamana mwenyewe, nenda, lakini acha habari hizo, tufanye vitu vya msingi. Na hata kama leo wanasema tuandamane tu kwa sababu ya masuala yao wao kisiasa wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wote wanataka uongozi, akija kuchukua inakuwaje? Kwa hiyo tuangalie sana watu wenye kauli chonganishi, kwa sababu huu ndio uchonganishi wenyewe. Kama anaweza kutaka kutuchonganisha wenyewe kwa wenyewe, hapo baadaye tunaweza tukaja kufa na wageni, au sio bwana eh? Alafu kesho kutwa yule akishapita, wale unakuta kwamba hawajui, na kweli alikuwa hawajui, ila wenyewe tu ndo waliona kwamba wao wanaweza kumtetea yeye, lakini wenyewe hawajui. Kwa hiyo wanabaki na matatizo yao na ulemavu wao. Waliokufa wamekufa, hawezi kuwarudisha. Yeye anaendelea kutawala, lakini akiwatawala wengine na sio wale waliokuwa wanampigania. Waliokuwa wanampigania tayari wakati huo wamepotea na hawapo tena.
Sasa unaanza kujiuliza hii inakuwa ina maana gani? Au mtu anakuambia kwamba eti tunataka kufanya maandamano, tunaomba kibali tufanye maandamano ya amani. Hivi mtu anapotaka kufanya maandamano, mimi naamini kabisa kuna kitu kimemchukiza sana, yaani kimemuuma. Sasa kama ana hasira, inawezekanaje afanye maandamano ya amani? Tuwe wavumilivu, tuwe wasikivu na pia tuangalie kauli zao. Yule ambaye tunamwona ana kauli tata, basi hata kama tunamfikiria kivingine, basi tuachene na mtu huyo, kwa sababu anaweza akatupeleka sehemu ambayo sio mzuri. Mimi sipendezwi sana na kauli za design hii kwa kipindi hiki, kwa sababu kuna maisha kesho kutwa. Leo hii kama tutaandamana kweli, basi katika maandamano ina maana kuna maadui, kwa sababu nyinyi si mnaoandamana wenyewe ndio mnajikuta mko sahihi, au sio bana? Lakini kuna watu lazima watawapinga nyinyi. Sasa watakapowapinga, ina maana lazima kutazaliwa ugomvi. Ukizaliwa ugomvi, kuna watu watavunjika miguu, wengine wanaweza kupoteza maisha, wengine wakawa namna gani. Sasa unajiuliza, yule ambaye amekutuma wewe uandamane, baadaye akishapita kwenye ile nafasi anayotaka, je, ana uwezo wa kuyajua watu wale wote na akawapitia majumbani wao kwenda kuwasaidia katika kila kitu? Na waliopotea anaweza akarudisha roho la wale watu ili aendelee kuwatawala, kwa sababu wale ndio wafuasi wake wamekufa. Sasa leo hii anawatawala kina nani? Maana atakuwa anawatawala ambao hawakumchagua na wala hawakushiriki kwenye maandamano, ndio walio hai na walio salama, au sio bwana? Na ndio watakaoshirikiana nao kuleta maendeleo. Sasa maana yake nini? Sasa vitu kama hivi sio vizuri na wala tusiwe na habari navyo. Tuangalie vitu vya msingi, tuwasikilize vitu gani vinafanyika. Na wakati mwingine mtu anaweza akapinga hata kitu ambacho tayari kimefanywa na mwenzake na ni kizuri, lakini anaweza tu akapinga kwa sababu zake binafsi, kutokana na yeye ana tamaa ya kukaa pale sehemu, basi unaweza kukuta akapinga kitu fulani sio kizuri. Sasa kama sio kizuri, wewe unafanyaje? Mfano basi, kama mwenzako yeye amesema labda tuchukulie mfano elimu bure, basi wewe toa chakula wewe, usiseme kwamba mbona chakula hujaweka. Wewe na wewe si unataka nchi hii na unaotaka kutuongoza sisi. Yaani wewe ukisaidia inakuwaje? Lakini tunataka kuanza kurumbana wakati vitu vyote vinatusaidia wote, vipo kwa ajili ya wote, na hata wewe mwenyewe unavitumia vitu hivyo hivyo, lakini unakuja kutoa lugha chonganishi, hatimaye kesho kutwa tuanze kuangaliana vibaya, tuwe matatizoni. Hiki kitu sio kizuri, na mimi sikisapoti kabisa kitu hiki, na niseme tu kwamba tuwe makini sana kwa kipindi hiki, ili mradi tuendelee kutunza amani yetu, kwa sababu amani ni lulu ya taifa hili. Sasa hili sio sahihi sana, kwa hiyo mimi nasema niishie hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi kwa majina naitwa Selewi Saidi Machela almaarufu Bwengo au Mazagazaga jina la sanaa. Tuwe makini sana kipindi hiki.